Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Mimi naitwa Bujo Rayton Sanderson Mwakatumbula. Kwa 1976 mwezi Septemba alikuja mwenyekiti wa UWT, alikuwa anaitwa Agnes Mwaisumbe, ofisini kwangu kama mwenyekiti wa mtendaji wa wilaya. Akasema nimemleta kijana mmoja huyo anaitwa Jonathan Timothy Mwambene, ni mtaalamu wa madini, amefukuzwa huko Kyela kwa sababu hakuna madini. Sasa utusaidie wilaya yako hii palipo na madini, ili akachunguze madini. Kwa nikamgharamia, nikampa vyombo, nikamnunulia vyombo, nikampa na posho na watumishi wa kwenda kumsaidia. Akaenda masoko, akakuta kule Lambo linaitwa Kajara wanaponywa maji ya moto. Akaja kuripoti kwamba amegundua kule na madini yanaitwa anyway, mengine shaba, maji ya moto pale, yellow scoprite na mengine mengine. Alipoleta taarifa nikamwambia, hebu twende ukaone mara fulani maji yanachemka, ndege wakiruka pale wanakufa, ng'ombe wakifika pale wanakufa. Sasa ukajua ni kitu gani? Kwa nikajaza gari na yeye, ni lazima gari ya halmashauri, nikajaza mafuta nikaenda naye. Tukafika pale Kabula ya Mpata, ilikuwa saa 10. Basi tulipomuonyesha nikaa nainama kwenye shimo na mne kuna moshi unatoka. Akaninyanyua na mnalishika hapa kora yangu, akaninyanyua. Mimi nikamwambia kwa nini unafanya hivyo? Akasema baba, hapana. Hii ni gesi, unaweza kufa, ukisogea utakufa. Akanirukia, akachukua blotting paper mfukoni, yeye akafanya hivi kuonyesha hivi. Kuja kufanya hivi imeungua nyeusi. Akasema tumegundua gesi. Gesi, gesi, gesi. Mi gesi sikuwe manake nini? Basi akapiga simu, tukaondoka pale kwa haraka sana kuja Tukuyu, posta ya Tukuyu. Tukakimbia sana gari, tukafika saa 12 kasoro 5. Anafunga mlango post master, akamwambia usifunge mlango tafadhali, kuna jambo la maana sana. Basi akaacha, akaanza kumueleza, nataka kuzungumza na chuo kikuu, tumegundua gesi. Basi akawapelekea, tukazungumza nao, wakasema kama ni kweli basi mtuletee taarifa kesho kutwa. Ilikuwa 24, 25, 26 tunatakiwa Dar es Salaam. Kwa hiyo nikaenda benki nikachukua hela zangu nikaondoka na Mwambene mpaka Dar es Salaam chuo kikuu. Tulifika saa 5 chuo kikuu tarehe 26. Tukaripoti pale. Kwa bahati nzuri walikuwa kwenye ile inaitwa nini, Nkrumah, si Nkrumah Hall. Tukafika pale ndipo walimu wote wa chuo kikuu walikuwepo pale. Tuliporipoti wakasema basi ndio twendeni, wakatupeleka kwenye ile chuo inaitwa nini, Geological Department. Tukawaeleza, wakasema mna ushahidi gani kwamba wilaya ya Rungwe kuna gesi? Mwambene akatoa blotting paper akawapa, wakapeleka kwenye chuma, kweli wakashangilia, kweli ni gesi, kweli ni gesi, wanashangilia. Wakasema sasa, bahati mbaya sana tuko kwenye mitihani wanafunzi, pasingekuwa na mitihani tungeondoka hata kesho mkatuonyeshe site ambako gesi hiyo ipo. Basi akasema tutakuja mwezi Disemba tukishamaliza mkutano mitihani. Basi kwa kweli tukaondoka tukarudi nyumbani. Mimi nikaenda Lusaka kwa kaka, aliniita kaka, alikuwa kule kunaitwa Gramson Mwakatumbula, alinihitaji tarehe 10 Januari 1977. Moyo wangu ulinituma nimtumie mama, yani mama wa hawa, taarifa kwamba niko nakuja huko nyumbani hivi karibuni. Basi nikafika posta, nikanunua pale posta Cairo Road Lusaka, nikanunua gazeti Times of Zambia. Nikaona upande wa kulia hapa chini wameandika Tanzania imegundua gesi mlima Kiejo. Nikaruka ruka kwa furaha kwamba Mungu amesikia kilio chetu. Nikarudi nyumbani na lile gazeti, nikamkuta mwenzangu Mwambene amepanga hapa meta, hapa meta unapokwenda Mabatini upande wa kulia, alikuwa na mke wake anaitwa Mama Binti Kibona.
Nikamuonyesha ile gazeti, akashangaa, kweli imefika mpaka Luseka habari hizi? Basi sisi kama milioni tu kama tajiri. Basi ndio hivyo, haki yangu imeporwa na wengine, ambayo kwa kweli inaniuma sana. Kiwanda kimejengwa serikali kuanzia mwaka 1980, baba wa taifa ndio alikwenda kufungua. Gari letu mimi na Mwambene walitupa la tatu kutoka kwa rais, hawa wasaidizi wakubwa wake tukawa watatu, kwa maana kwamba rais atakapofika pale tusikae nyuma sana, maana kulikuwa msururu mrefu sana wa magari. Wakasema wagunduzi wawe karibu. Ni kweli tulipofika pale Mwambene ndiye akamuonyesha namna ya kufungua ile gesi baba wa taifa. Gundua gesi kule kata ya Kabura kule Busokelo ya sasa Mpata, nilimpeleka mtaalamu wa kujitegemea kwa gharama zangu kutoka Tukuyu mpaka kule na kurudi, nijaza gari petroli na kwenda mpaka Dar es Salaam tulipoitwa chuo kikuu. Nilikwenda na huyo Mwambene, mimi ndio nikagharamia gharama zote. Tulikuwa tunalala Windsor Hotel karibu na Clock Tower pale Dar es Salaam. Ninaumwa sana kwa hela kutopewa, nife bila kupewa haki yangu ambayo Mungu alinipa. Moyo.